Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, tupo na Nasra Matola, tupo na Mbwana Matiku. Karibuni sana kwenye kipindi chetu jamani cha mjadala. Mada yetu ya leo inahusu wazazi. Kuna baadhi ya wazazi, sio wote, kuna baadhi ya wazazi wanakuwa wanajisahau sana kuhusu kuwafungulia watoto akaunti.
Mm. Mm.
Wanaona ni kitu yani wanachukulia kawaida sana, hawajui kwamba kumfungulia mtoto akaunti kuna faida zake.
Mm. Nyingi na kubwa.
Anapokuwa mkubwa kuna faida zake ambazo ni nyingi sana sana sana, kwa sababu mtoto anaweza akawa amemaliza.
Mm. Mm.
Kwa mfano, umeanza kumwekea mtoto akaunti hela akiwa darasa la kwanza mpaka anapofika la saba, miaka 7,
Mm. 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 Hela nyingi sana.
hela nyingi sana anakuwa nayo, inaweza ikamsaidia hata pale anapoanza form 1, unaweza usiteseke hata kama ukiwa huna kitu, au ukaenda ukamwekea mpaka atapomaliza form 4.
Mm. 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 Mm.
Akimaliza form 4 akaanza form 5, then hela zake akaanza kufanyaje?
Mm.
Kwa sababu kunafika kipindi labda mambo yanaweza kayumba, kazini mambo yako ovyo, ile hela inaweza ikamsaidia mtoto kwa ajili ya nini?
Eh. Mm. Mm.
Ya elimu yake.
Sana.
Umekuwa na uwezo wa kumsomesha mpaka kamaliza chuo, basi akishamaliza chuo pia bado pesa yake ipo, itamsaidia hata kwenye labda kuna biashara anataka kufanya.
Ipo. Mm.
Kuna mwingine anaajiriwa lakini bado anakuwa anapenda kufanya biashara, hii hela itamsaidia.
Mm. Mm. Eh, mtaji.
Kwa hiyo wazazi inabidi tufunguke masikio.
Mm.
Tufunguke masikio.
Tena tena Asnati, inapendeza mtoto tena, yani anapozaliwa baada ya mwaka mmoja tu, wewe unaosema miaka 7 unamchelewesha sana.
Sana.
Baada ya mwaka mmoja tu, baada ya kuzaliwa kisha fikisha mwaka mmoja tu, mtoto mfungulie akaunti.
Mm. Mm.
Ukishamfungulia akaunti ndani ya miaka 7 unaosema wewe anaanza la kwanza, inakuwa pia akaunti inazidi kukua.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sana yani uanzie baada yani mtoto baada ya kuzaliwa, baada ya mwaka mmoja mtoto anza kumfungulia akaunti.
Alafu sasa hata kama ile hela akiwa bado hujalaba umemsomesha mwenyewe hela yake ulikuwa unaiweka, hata mwenyewe kwenye utu uzima jua ile hela inaweza ikakubeba.
Mm. Mm.
Sababu kuna mtu mwingine anaweza akasoma vizuri baadaye akapata kazi, akawa anaendelea na maisha yake.
Mm. Mm.
Ile ile hela ile inaweza ikakubeba wewe pia uzeeni.
Mm. Na unaweza kaambia, "Ah, mwanangu nilikufungulia akaunti," naambia, "Ah, baba hiyo chukua."
Ipo baba hiyo hiyo achana na wewe, tumia tu.
Eh, eh, mm.
Wewe mimi niache nipambane na maisha yangu.
Mm.
Bado pia itakubeba vile vile.
Mm. Mm.
Au mimi kwa mimi sasa hivi najiweza. Kuna wadogo zangu wako huku chini. Sasa hivi baba uwezo wewe huna.
Mm. Mm.
Hebu hiyo hela wasomeshie wadogo zangu.
Tena kuna benki moja imefungua ni kibubu. Kibubu account inaitwa. Eh, kibubu account. Yaani kama vile unavyoweka kwenye kibubu nyumbani na kule unaweka hivyo hivyo. Unapata 2,000 unatupia. Unapata 5,000 unatupia. Unapata 10,000 unatupia. Kibubu account inaitwa.
Lakini sijajua kwa nini wazazi wengi hii elimu haifanyii kazi.
Elimu ipo. Elimu ipo na elimu inatolewa, tatizo tu hakuna mwamko. Ehe, lakini pia tunaishi kwa mazoea. Umeshaona eh? Kuna siku moja kuna rafiki yangu mmoja mzungu alikuja kutoka nje, anatoka Sweden. Alikuja kufanya research, nikawa niko naye namsaidia na lakini ile spending yake, ile jinsi anavyotumia pesa, anatumia sana pesa. Umeona eh? Sasa siku moja nikamuuliza, "Kwani we si mwanafunzi?" Akaniambia, "Eh, ni mwanafunzi wa chuo." Umeona bwana? Nikamwambia hizi gharama zote, expenses hizi unazotumia zote hizi, kula, usafiri, malazi, nini, mara akatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, akatoka mkoa mmoja kwenda mwingine, anaspendi kule, anaishi mahoteli ya gharama. Akaambia bwana, mimi hizi hela hizi, nikamuuliza hela umezipata wapi hizi? Akasema hizi mimi tangu nazaliwa mpaka nafikia umri huu, wazazi wangu walikuwa wananiwekea hela benki katika akaunti yangu, ndo natumia hizi sasa. Wazazi wao wametulia, hawana time, wanaendelea na maisha yao. Umeona bwana? Kwa kuna umuhimu mkubwa sana. Tunaweza tukaona kama masiara. Wewe ile 2,000, wewe 2,000 tu. 2,000 tu. Umepata 2,000. Ah, ngoja nikamwekea mwanangu account, namwekea pale. Kwenye account yake namwekea pale pale 5,000. Huyu mtoto tangu ana mwaka mmoja mpaka afikishe umri wa kuingia darasa la kwanza.
La kwanza mpaka afikie la saba, la saba mpaka afikie form 4, form 5, 6, chuo shilingi ngapi?
Anakuwa na pesa nyingi.
Eh.
Tena ni vizuri sana kutokana na nini? Wewe ni binadamu, huwezi fahamu Mungu kakupangia vipi.
Mm.
Inawezekana ukapata umauti, alafu unajua watu wengi, watoto wengi sana unyanyasika baada ya wazazi wao kufariki, lakini akiwa na akaunti yake itamsaidia, kwa sababu usitegemee kwamba ndugu atakusomeshea mwanao.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ndugu muda wa kusomeshea mwanao hana, kila mtu anaangalia mwanawe mwenyewe.
Na sio kusomesha tu hadi kula.
Kwa yaani vitu vingi sana ndugu hawezi yaani kutekeleza vyote kama wewe mwenyewe ukiwa hai.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Mara nyingi ndugu anampenda mtoto wako akiwa anakuona.
Eh, eh,
Mm.
Hii ni kawaida, yaani usimuone si mamdogo si mjomba, yaani wanakuwa wanakujali na kukupenda wakiwa wanaona wazazi wako wapo, kwa sababu zile sifa wanapata.
Mm. Mm. Mm.
Huyu yaani ndio babake mdogo anampenda sana mwanangu, ehe, wanapenda ile.
Anampenda sana eh. Mm.
Lakini ukishapotea kwenye macho yao watakubali na show.
Mm. Mm.
Lakini kitu kingine, kuwafungulia watoto akaunti ni sahihi, lakini sio kwamba baadaye kama unawatengenezea mazingira ya kujilemaza hivi.
Mm. Hapana, hapana.
hamna.
Kwanza anakuwa hajui.
Yaani mtoto
Hapo sawa.
Eh, kwa sababu mm.
unapomfungulia akaunti sio umwambie, usimwambie. Yaani ukimwambia vile ndio ndio
Mm. Umwambii.
Naweza hata kutia hata kisi utangulie mbele zake,
utamlemaza.
Eh, unaombea.
maana ushamwambia mwanangu kwenye akaunti yako kuna milioni 7.
Naona mpango umeisha. Si wajua Afrika sisi.
Ehe, mwanangu kuna milioni 10 nimeweka toka ulipokuwa una siku 3, mimi nikaanza kuweka hizo hela.
Eh, kaza kuweka eh.
Akiangalia kashamaliza chuo yuko tu mtaani, anaona saka kazee aka nitazipataje?
Eh. Wewe mshua zile hela vipi sasa? Eh,
Wangu watu wengine jamani sio waelewa. Wewe umemwekea kwa nia nzuri tu, lakini yeye atakuja kuzitumia kwa nia mbaya.
Mm. Mm.
Umeona? Ndio mwisho wake na kudumbukiza kisu, yeye anaendelea na maisha, zile hela zake anaanza kuzitumia sasa.
Mm. Eh.
Ehe, kwa njia anayoijua yeye.
Hiyo inaweza kutokea kwa sababu hatukuwa na utamaduni huo tangu zamani. Umeshaona eh?
Mm.
Yaani mazoea ya vitu huwaga yanaanza kutengenezwa kwa muda kidogo. Umeshaona eh? Mtu akikuona kwamba shikamoo, unamwitikia marahaba. Lakini kuna mtu ukikutana naye akikwambia salamu alaykum unaweza kumshangaa, huyu vipi? Umeshaona eh? Mazoea. Kwa hiyo kama wazazi wange labda babu zetu sisi, babu zetu wangekuwa walishaanza huu mfumo zamani tu wa kuwawekea watoto zao, wa kuwafungulia watoto zao akaunti benki na kuwawekea pesa. Sisi huko tulikuwa tayari tushauzoea ule mfumo, kama ambavyo wazungu wamezoea. Mzungu alishazoea, yani hana time.
Kweli Mbwani, kwa sababu gani?
Eh, hana time. Mm.
Sasa hivi kwanza ukimwambia mtu, ukimshauri swala hilo, ni mwekee mtoto wako mfungulie akaunti, anaanza kuuliza swali pale pale.
Eh, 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 eh. Eh.
Mimi babangu mbona hajaniwekea hela? Mimi nimekuwa nimeweza kuzitafuta mwenyewe.
Eh, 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 eh,
Kwanza atakuuliza kwa hela gani uliokuwa nayo?
Wewe muda wako ulikuwa mwingine, huu hii karne nyingine.
eh.
Usiseme kwamba mimi babangu hajaniwekea hata shilingi 100, nimeweza kuzitafuta mwenyewe.
Mm. Mm.
Usifanye hivyo. Mzazi kama mzazi, sasa hivi nenda na wakati, fungulia akaunti mwanao.
Kuna baadhi ya wazazi hapa Afrika wana mtindo wa kuwalea watoto katika mtindo wa kuwakomoa. Sio, unanipata? Yaani kuna baadhi ya wazazi wanawalea watoto wao katika mtindo wa kukomoa. Siku moja kuna jamaa alimwambia baba yake, baba, bwana baba, kama una uwezo bwana nipeleke chuo bwana. Jamaa alifeli. Mimi mwenyewe baba yangu hajawahi kunipeleka chuo. Mimi anasema ni mimi baba yangu hajawahi kunipeleka nini chuo, nikupeleke wewe? Pambana. Umeona? Yaani kukomoana komoana yani.
Apambane vipi? Apambane vipi sasa?
Sasa pambane vipi? Yaani tuna mtindo wa kukomoana komoana. Yaani tunakomoana komoana. Mzungu mtoto, si unaona huyo kafunguliwa account bank kila kitu, kadi zake kutembea, lakini ana uwezo wa kurudi kule akaishi nyumbani fresh. Sisi huku ukishafikisha miaka 15 tushekuwa. Tafuta maisha yako. Yaani tuna mfumo kama wa kinyamanyama fulani hivi yani.
Kuwafungulia watoto benki ni muhimu sana.
Mm. Sana sana sana.
Ni muhimu sana kwa sababu Kuna muda unaweza ukapata maradhi ambayo utakuwa huwezi tena kumsapoti mwanao kuhusu masuala ya shule na maisha yake kiujumla.
Mm. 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 Eh.
Ila kama ukiwa umemwekea pesa yake, hata kama utakweli atakuwa hujamwambia hajui, bado ile hela itamsaidia mtoto wako kumalizia masomo.
Mm. Sana.
Unakuta unaweza ukapata maradhi, mtoto wako ndo anaingia form 4, anatakiwa amalize.
Mm. Mm.
Uwezo wa kulipa ada baba kipindi kile huna, mama ndo alikuwa labda biashara zake haziwezi kukidhi ada ya mtoto wako, lakini kwamba kama ulikuwa unamwekea, ina maana ile pesa itamsaidia kumaliza, kuvuka kwenye kile kipengele cha kumaliza shule, imradi asiishie hapo kati.
Mm. Mm. Sana. Mm. Mm. Mm.
Ila sasa kama ukiwa hukumwekea, itabidi kimasomo ndo aishie hapo.
Mm. Mm.
Nani atakayempeleka? Kwa kuna watu anaweza akatoka sijui mzazi wa mtu mwingine, hata kama mezali yote akatoa milioni 3, milioni 4 ya kumlipia mtoto wako ada.
Hapana. Hapana.
Ni kitu kigumu sana. Tutapendana tu jamani, tunapendana kama familia, kama ndugu, lakini kuna vitu vingine ni vigumu, na ndio maana sasa hivi kila mtu anapambana na mtoto wake.
Mm. Sana. Eh.
Sasa hivi kila mtu anakomaa na mwanaye, utajua wewe.
Mm.
Zamani ilikuwa unaweza ukaa umekaa ukasema mwanangu bwana vitu vya shule hana, ngoja nimpigie mjomba wake au nimpigie nani bibi yake au nimpigie shangazi yake au nimpigie mdogo wangu na akakusapoti.
Shangazi yake. Mm. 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 Mm.
Hebu wapigie sasa hivi alafu uambie hizo habari.
Yaani mtu ambaye atawalea watoto wako wewe ukifariki, atawalea vizuri kabisa, bibi au babu.
Bibi au babu.
Basi.
Hawa ndo atalea watoto wako vizuri. Yaani ukifumba macho kama mama yako yupo au baba yako yupo au bibi yake mzaa baba yupo, basi wewe shukuru Mungu.
Eh, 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 yupo eh. Eh.
Shoga yangu ushadondoka, wale wazazi ndo walishatangulia.
Mm.
Basi huku nyuma ndo hivyo tena.
Mm.
Kubali tu maumivu kwamba watoto wangu washafanyaje?
Eh.
Washazalilika.
Mimi namuona bibi mkubwa wajukuu zake abagui. Huyu mtoto wa mwanangu huyu, mtoto mwanangu huyu, mtoto mwanangu, anawalea vizuri kabisa na anawapenda wote.
Habagui.
Eh.
Lakini tukija kusema tutakuwa tunakaa tunategemea kwamba mimi nikifa fulani atawalea watoto wangu, tuwafungulie watoto akaunti wawe na akaunti zao ili tuwasaidie.
Mm. Ipo dhana potofu kwamba wapo watu ambao wana uwezo kidogo, wanajiweza kifedha. Ushaona? Akwambia, ah, mimi nifungue mtoto wangu akaunti ya nini bwana, mimi hela ninayo.
Anategemea kwamba si hela mimi ninazo benki, atatumia akaunti yangu.
Eh. Eh. Eh.
Fahamu wewe ni binadamu, unaweza ukadondoka ghafla umefariki.
Watu wakachukua zile hela wakali zile mbali.
Ukishafariki wewe, ujue kwamba zile hela tena haziendi kwa mtoto.
Eh.
Wapo wanaopenda kujaza matumbo yao pale.
Wachimba chumvi.
Ehe, pale ile hela itakuwa tena inaleta ulakini.
Mm. Mimi nitailea hii familia hii.
Lakini sasa ikiwa na akaunti yake mwenyewe kama mwenyewe, basi itamlea.
Eh.
Lakini kwamba ukitegemea kwamba mimi hela mimi sinazo, hamna shida, mimi nitamlea tu mwanangu.
Mm.
Wewe kesho na kesho kutwa unafariki. Kuna wajomba, kuna kina baba mdogo ndo hasa kina baba mdogo ndo wanakimbiliaga mali. Ndo hapo sasa
Mm.
Sasa kwenye
watapochukua, watapoenda kwenye mali kule ndo watakutafuta kitabu. Wewe mkeo atatafutwa haraka sana. Sasa alikuwa na akaunti tupe kitabu chake cha benki.
Mm.
Basi ujue tena hapo wewe wanao ujue wanapata shida.
Mm. Akaunti ya mtoto, akaunti ya mtoto baba hutoi hela. Yaani wewe kazi yako kuweka tu pale. Hutoi. Na hata ukifariki hakuna mtu yoyote atakayeruhusiwa kutoa zaidi ya ule mtoto. Hakuna.
sasa mtoto akiwa na umri mdogo.
Sasa mtoto akiwa na umri mdogo, kwa mfano mzee ameshafariki, mama sasa, umeona bwana, unaenda benki, unaelezea pale situation, bwana bwana mume wangu amefariki, mimi sina uwezo, lakini babake alikuwa anamwekea akaunti nani, jina lake fulani, naangaliwa pale kweli kuna shilingi kadhaa hapa, sawa, naomba zimsomeshe.
Na vielelezo. Na utopewa wewe, anasomesha mtoto.
Upewi, anasomeshwa.
Sio kwamba unapewa wewe, ukabidhiwi wewe. Yaani anasomeshwa mtoto.
Ukabidhiwi. Eh.
Unaona sasa faida yake
Mm. Eh.
hiyo ni faida kubwa sana.
Na kuna ulazima, kwa mfano mwanaume wewe mbwana umefungua akaunti, kuna ulazima kwamba akaunti yako mshie na mkeo.
Mm. Ulazima upo mkubwa sana sana. Unajua mnapokuwa mmeoana, yani wewe umemuoa mwanamke, umeona bwana, tena sio mke tu, hata mtoto wako unaweza ukamuingiza pale mka joint account ya watu watatu. Umeshaona? Sema sasa huwezi kuweka vile kwa sababu ya dhulma. Umeona bwana, ukimuingiza na mtoto mule umemaliza, kwa sababu dhulma. Akaunti ya mtoto haiguswi na mtu yoyote.
Umeshaona? Joint account, yani wewe na mke wako mmefungua account pale. Umeona bwana? Ina maana automatically ile account mnaimiliki, kwa sababu account inamiliki. Ushaona? Kwa hiyo mnapofungua joint account mnakuwa mnaimiliki nyinyi hapo. Kuna siku moja tulikuwa kwenye kikundi. Umeshaona? Kuna mzee mmoja alikuwa anatusimamia. Umeona? Akasema inabidi mfungue account. Umeona bwana? Twendeni benki, tukaenda benki. Kufika benki tukawaelezea, akasema sasa hii joint account ambayo mtafungua nyinyi ya kikundi, lazima kuwe na kwanza mtuletee majina yote ya wanakikundi. Umeshaona eh? Lakini la pili mtuletee pasipoti zao. Umeona bwana? La tatu, hela haitoki kwa mtu mmoja. Umeshaelewa? Hela itatoka mkiwa mmekuja wote hapa. Bwana, tunahitaji kutoa hela kiasi fulani cha nini hivi. Mpo pale tunawaona kwa sababu picha zenu zipo na majina yenu yapo. Umeshaona eh? Tunahitaji kutoa hela au viongozi wenu ambao mtatuthibitishia kwamba hao ndio watakuwa signatory wanakuja kutoa hela. Ndio joint account. Joint account maana yake mnamiliki nyote. Umeshaona eh? Wewe una account? Au unaweza kukaa na mmeo mkashauriana, bwana, mume wangu tu tukafungua account yetu. Account yetu. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda kule kufungua joint account, ina maana ile account hawezi mtu kutoa pesa. Ushaona joint account ilivyo. Kuna account mimi naweza nikawa na account wewe mke wangu, lakini ukawa unajua password ukaenda ukatoa hela na nini na kila kitu, si ndio? Alafu kuna joint account. Hii joint account ni account ambayo inamilikiwa na mtu zaidi ya mmoja yenu.
Umesikia mbwana?
Umeona?
Yaani kama swali la Asnati nadhani mimi nimemuelewa vizuri. Yaani kwamba anauliza kwamba je, mwanamke anaweza yaani wakashirikiana na mumewe, ina umuhimu tena, ina muhimu sana Asnati. Kwa sababu gani? Umuhimu ule unakujaje? Kesho na kesho kutwa Mwenyezi Mungu ana panga lake na nyinyi mna panga lenu. Kati yenu nyinyi mmoja akiwa amefariki ni rahisi sana kuto kudhulumika. Kwa sababu kwa mfano kama hivyo, kama hapa tulikwambia kwamba akaunti ikiwa ya mtu mmoja, ukishafariki wewe, ndugu zako lazima watataka kuja pale kutia mkono wao.
Eh. Eh.
Lakini ikiwa ile pale mmechanga, kwa hiyo pale kwamba itabidi kwamba wakija pale waambie jamani, oneni akaunti sio ya ndugu yenu, ni yetu sote.
Eh. Eh. Yaani pale benki wataambiwa bwana, sikizeni, account alikuwa hamiliki tu ndugu yeye,
Yeye marehemu peke yake
Yeye peke yake.
alikuwa anamiliki na mkewe. Kwa ina maana hii hela haiwezi kutoka mpaka mkewe
na mkewe.
Kumbe umenielewa kumbe.
atoe ruhusa. Eh, yaani mpaka mkewe atoe ruhusa kwa sababu ni joint account.
Hapo sasa ndo nilikuwa napataka.
Ehe.
Sasa kuna unakuta mzazi baba, kuna mababa ambao ana mke wake lakini amezaa nje, kwa anatakiwa amfungulie mtoto, yani yule mtoto wa nje amfungulie akaunti na hao ndani wafungulie akaunti, inaruhusiwa?
Eh, naruhusiwa.
Ndio maana naambiwa akaunti ya mtoto sio ni watoto, ni mtoto. Kwa hiyo kila mtoto mmoja na akaunti yake.
Mtoto na akaunti yake.
Sio kwamba watoto ukiwa watoto wa sita wote wafungue kwa pamoja watakuja kugombana baadaye.
Haya, akaunti pamoja hamna. Eh.
Kila mmoja awe na akaunti yake.
Kwa sababu unajua, umesikia mbwana, kuna wazazi ambao unakuta kabla hajaoa alishazaa, unaelewa?
Eh, wapo.
Wapo hawa watoto wapo. Sasa unakuta watoto wanakuja wanapata shida pale, unakuta yule baba anapokuwa anaoa, mara nyingi sana yule mama anakuwa anaisapoti ile familia yake ya kule, huyu mtoto mwingine huyu anasahaulika.
Yes.
Na hata kwenye mirathi unakuta mara nyingi wanahesabika watoto ambao wako ndani ya ndoa. Ehe. Sasa unakuta sasa kama hawa alishafunguliwa akaunti tayari, huyu mwingine unakuta kaachwa hivi hivi, lakini kama huyu alishamwekea mipangilio ya kumfungulia akaunti yake toka muda, hata kama hakuwa kwenye familia yake mara kwa mara, lakini tayari anakuwa kashamwekea kitu chake. Hata kama ikitoka kwenye familia hii wamemwacha au wamemkataa, wamemtenga, tayari mtoto yule anakuwa anajiweza, anajiendesha, atajisoma, yani ile hela atamsaidia kusoma na maisha yake kuendesha.
Tena. Tena hili swala tukitaka matatizo ya watoto ambao wamezaliwa nje, eh, wasipate tabu katika maisha yao, suluhisho ni kuwafungulia tu akaunti za benki.
Sana kabisa.
Eh, tukuta mzazi anajiweza kabisa, ana pesa, tajiri, Anashindwa kumfungulia yule hela, lakini kumsaidia pia hawezi kwa sababu ya
Anamilikiwa na
anamilikiwa, ana familia nyingine.
Tayari ana familia nyingine.
Anakuwa yule anafanyaje? Anamsahau.
Na kitu ambacho kinafanya
Lakini angekuwa kajiandaa toka mapema, yaani yule asingepata tabu.
Amemfungulia akaunti, unaweka tu hela yake pale una
Akishafungua akaunti yake basi yule yaani angekuwa tu na maisha mazuri, wala ile utofauti wa kulialia mama kufikia mimi kanitesa, sijui mimi
Unyonge.
Zingekuwa hamna.
nimekosa sijui malezi mazuri, nimekosa elimu kwa ajili ya mama, yasingekuwepo endapo kwamba ushamfungulia akaunti mwanao toka mapema.
Na kitu ambacho kinafanya hawa watoto wanakosa nguvu ni ile kazaliwa nje ya ndoa.
Basi.
Mtoto kwanza anarudi nyuma hata katika kupambania kitu chake, unajua kwa ule mzee anaona kasa mimi nimezaliwa nje ya ndoa, alafu wenzangu wamezaliwa ndani ya ndoa, na vile maneno kwanza kabisa anaharibiwa akili kuanzia yule baba na mkewe. Sasa mtu mwenyewe umemzaa nje ya ndoa, unakaa unaumiza kichwa tena hapa anamuongezea kwanza, unataka kama mtoto wa kwako au sio wa kwako? Wewe ulimuoa yule mwanamke kainama tabichwa kama boga la kiangazi, sikumuoa. Sasa wewe usihangaike na yule mtoto, lakini baba kama baba lazima usimame. Sawa, umemzaa nje ya ndoa, lakini bado wewe ni mzazi wake. Anahitaji malezi ili na yeye akue awe na maisha yake. Unaweza watoto ukawazaa kwenye ndoa wasikusaidie. Huyu uliomwacha huyu ndo akaja akakusaidia wewe, kwa sababu maisha yatabiriki na huwezi kupima akili za watoto kwamba kwa sababu huyu ni mzaa ndani ya ndoa, huyu mimi huyu ndo atakayenisaidia, huyu ndo mzaa nje ya ndoa huyu, au hamna kitu. Kwa hiyo lazima wazazi wajifunze kufanyaje, kuwafungulia pia akaunti watoto ambao wamewazaa huko pembeni.
Mtoto wa nje ya ndoa kidini, kama ni mwanamke, yaani kama yule mwanao ambao umemzaa nje ya ndoa ni mwanamke, unaruhusiwa kumuoa. Ushaona eh? That means kwamba yule mtoto hana urithi.
Inakuwaje?
Ushaona eh? Yaani mtoto wa nje ya ndoa hana urithi. Tunabebana bebana. Ushaona eh? Kibinadamu. Unapomzaa mtoto wa nje ya ndoa, muandalie mazingira mapema.
Ya kumfungulia akaunti.
Ndio mfungulie akaunti mapema.
Mfungulie akaunti kwa sababu kuna matatizo, ujue kuna matatizo. Siku moja babu yangu alifariki. Umeona? Lakini babu yangu alipofariki aliacha wake hao wawili. Na maana tumbo hili kuna watoto na tumbo hili kuna watoto. Baada ya kufariki tumbo hili la kina mama yangu mimi, nikasema bwana tugawane mali. Tumbo la kule mjomba akasema hapana, kama kugawana tugawane kidini. Ushanielewa? Hawa watoto wanaumizwa na vitu hivyo. Ushaona? Kwa nini amesema kidini? Kwa sababu anajua mwanamke thumni. Ushaona? Lakini huyu huyu ambaye anataka watu wagawane kidini, kuna mambo hayataki kidini, anataka watu waende mahakamani. Umeshaona? Kwa anachagua mahala ambapo yeye panamfavor.
Yaani anachagua sehemu ambayo mimi hapa itanibeba.
Itambeba. Kwa huyu mtoto wa nje ya ndoa, baba yake atakapofariki, watu watatafuta dini, wengine watasema mahakamani. Umeshaona? Kidini warithi, mpango umekwisha, mwingine anakuambia.
Kwa sababu mahakamani atapata haki.
Mahakamani sasa kuna haki kule atapata.
Lazima apewe haki, lakini kidini hawezi kupewa chochote. Hana sheria ya kurithi.
Umeona sasa? Kwa hiyo suluhisho kubwa sana na msaada mkubwa sana kwa hawa watoto, awe wa nje ya ndoa au mwanao umemzaa katika ndoa.
Kuwafungulia akaunti. Mfungulia akaunti.
Suluhisho ni kuwafungulia tu akaunti za benki basi.
Yaani hiyo ndio itasababisha watoto waishi kwa amani.
Tena vizuri.
Hata kama yani kama nilivyosema, hata kama wewe ukiwa humbezi sana, lakini ukwenda kumtupia hela yake kule, namtupia hela yake kule, mtoto atakuwa na amani. Hata kesho baba umekufa, kama ulivyosema, ndo mtu akishaona kwamba mume wangu alikuwa na mtoto wa nje ya ndoa, atataka waende kidini.
Hata taka mambo ya mahakamani, sababu akienda mahakamani atapata hata 20,000 huyo. Sasa ili kukosa zaidi, jamani, twendeni kidini. Na kwenye dini kweli hawezi kupata. Hawezi kupata kwa sababu hana haki ya kupata, ila tukienda kwenye swala la serikali lazima apewe.
Mtoto wa nje ya ndoa unamalizana naye wakati uko hai.
Kabisa.
Yani unampa chake, yani
Ukiwa mzima.
Unampa chake mapema.
unampa chake mapema. Yani mapema unampa chake. Bwana uko hai.
Ndio ukiwa mwenyewe bado uko na
Maana uchungu wa huyo mtoto unaujua wewe tu. Hakuna mtu ambaye anaujua hapa. Hata ba mdogo, mashangazi atasema kabisa huyu ni mtoto wa nje ya ndoa.
Mpango umekwisha.
Lakini wewe mwenyewe pale unatamata unyanyuke. Useme jamani na una damu yangu, lakini huwezi.
Jenga nyumba, mfungulie kwanza akaunti benki, weka mzigo. Umeona bwana? Unaweka mzigo pale, unaenda hii nyumba yake. Unaijenga, unaipangisha ya mwanangu.
unavyochukua kodi unatupa katika akaunti yake.
Unachukua kodi unatupa kule benki. Sijui unanipata eh? Unatafuta mradi fulani huu wa mwanangu. Umeshaona eh? Mapato unapata pale unamtupia katika akaunti yake. Umeshaona eh? Akikua sasa unaambia bwana sikiza. Una akaunti yako benki, una mradi wako huu hapa, una mradi wako huu hapa, endeleza.
Kuna mama mmoja, kuna siku moja alienda kununua kiwanja. Akaandika jina la mwanae. Mwanae wa pili kumzaa. Ana watoto watatu. Mimi nikamuuliza, mbona unamnunulia kiwanja mtoto wa pili? Kuna wa kwanza yuko hapa na una wa mwisho. Huyu wa katikati kwa nini ndio umnunulie kiwanja na umeandika jina lake? Kwa nini? Akaniambia hujakuwa wewe. Huyu wa kwanza niliolewa kwa baba yake, hata afe leo huyu anaurithi kwa baba yake. Na huyu wa mwisho nipo kwenye ndoa mpaka sasa hivi. Kwa hata kama nikitokea leo mimi nimedondoka, baba yake kadondoka, yani huyu bado ana maisha yake. Lakini huyu hapa, huyu wa katikati huyu baba yake tulikutana juu kwa juu tu.
Mpango umeisha.
Mpango umeisha. Na maana mimi nikicheza huyu mtoto wangu atakosa chochote. Nitamwacha kwenye mazingira magumu. Kwa mpaka ndugu zake wamfikirie kwamba sisi tuna ndugu yetu. Na maana kama ndugu zake hawajamfikiria, mwanangu mimi atateseka. Na ndio maana nafanya hivi, namnunulia, namnunulia kitu chake, hata nikidondoka leo.
Mapema.
Huyu ataenda kwa baba yake, huyu ataenda kwa baba yake, huyu ana chake.
Sasa na huyo unamfungulia na akaunti.
Basi wewe nitakwambia hivyo hivyo basi, kama bado hujamshauri au ukamuulize, je, akaunti umemfungulia? Akamfungulia akaunti.
Akaunti ya benki.
Nikasema sasa umewaza nini? Maana umefikiria mbali.
Yaani kafikiria jambo zuri sana.
Yaani akakaa kapiga hesabu, akaona
Ila sasa sidhani kama swala la akaunti kalikumbuka. Angekumbuka la akaunti akamfungulia hiyo nyumba aliyomjengea, iko kiwanja kama kashajenga, hiyo nyumba aliyomjengea, kila atakapochukua kodi anaenda kumtupia katika akaunti yake.
Siku moja kwa hadithi hiyo hiyo ambayo umeitoa, kulitokea ugomvi mkubwa sana baina ya mama na baba. Mama kambo. Ugomvi mkubwa sana. Siku moja dingi akanifuata mshua, akanifuata shule. Unaona bwana? Bwana kuna ugomvi pale nyumbani. Ugomvi gani? Nikamuuliza. Akaniambia bwana sikiza, yule mwanamke kaniibia hela. Sawa. Ameenda kununua kiwanja. Lakini ameandika jina la mtoto wake wa kiume. Sasa ugomvi wetu nimemwambia afute. Nimemuuliza mbwana naye si mwanetu, andika jina la mbwana.
kwenye hiyo karatasi.
Hati. Basi tukiuze. Kimeuzwa.
Na
Tuwafungulie watoto zetu akaunti za benki ili wasije kupata tabu baadaye.
sana. Hata kama ukawa hujafa, ukija kustaafu, pesa zake mtoto zitamsaidia.
Wewe una tabu yani.
Una taabu, ushastaafu, umetulia zako pembeni, basi unajua mimi mwanangu hata kama hapa alipofikia hela yake kutokana na jinsi nilivyoiweka, watoto wangu watasoma, hata kama watoto watatu wafungulie. Wewe unaweka hata 3,000 tatu, wote watatu wawekee. Kila ukienda wewe unabeba, ukienda benki kila siku unabeba 9,000. 3,000 jina la huyu, 3,000 hapa, 3,000 hapa, unamaliza, unarudi zako nyumbani tulia.
Basi.
Siku ukipata nenda tena. Yaani kwa mwezi unaenda hata mara mbili mara tatu.
Na usiweke ukapendelea.
Sawa naweka sasa.
Huyu mimi nampenda sana huyu wa kiume. Unajua nilichelewa kupata mtoto wa kiume. Kwa hiyo sasa wa kiume ndio namwekea 7,000. Huyu kwa sababu wa kike niliwahi kumpata ndio namwekea 2,000. Wawekee hela sawa. Kwa sababu ukiwekea hivyo pia utatengenezea mazingira ya kugombana baadaye.
Mi mwenyewe hapa sijafungua akaunti. Yaani mi mwenyewe ninaongea hapa. Sijafungua, naona haya. Yaani mada. Umeona bwana?
Akaunti yako au ya mwanao
Ya mwanangu. Yaani mada imenikamata kweli kweli yani.
imekushika.
Naona haya na mimi pia. Umeona bwana? Kwa hiyo inabidi na mimi nifanye mchakato ujue.
Umfungulie mtoto akaunti.
Lazima na mimi nifanye mchakato nimfungulie mwanangu akaunti kwa sababu leo kuna leo na kesho. Kuna leo na kesho, huwezi kuja nadondoka pap.
Huwezi kuongea, huwezi kufanya chochote.
Haya unafanyaje?
Umekaa tu.
Watu vile vitu walikuwa navyo na ta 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 ta, maana siku hizi watu wanarithi mpaka wake. Ili zile mali zikamate vizuri, mke anarithiwa. Ziko kabila.
Zipo.
Anarithiwa mpaka mke. Kwa nini wanajua anarithiwe? Ndugu, wanataka ndugu.
Hataki mali iende mbali.
Wachukue ile mali.
Yaani ile mali atakayezungukie pale pale. Na hataki mambo sijui katoka hapa kaenda siwa hapa hapa tunazunguka. Oh, msume kufa kaka mkubwa na unatafuta kaka mdogo.
Oa.
Pa tunakupachika. Sasa umempenda hujampenda ndio kupambana huko mnapoenda ndani kwenu.
Na yule mwanaume akukatai, si kuna mali pale.
Yaani hapo shida inakuwa ni mwanamke. Umempenda hujampenda ndio kupambana mbele huko. Sisi tupo tena muda huo.
Hamna.
Si shida yetu mali tu, siende mbali. Ukifika ndani kama mkiwa mnalia, mkilala mzungu wa nne, mkiwa mnatiana ngumi za pua.
Na watoto wale mara nyingi kama utakuwa umewafungulia akaunti, kama utakuwa umewafungulia watoto akaunti, basi zitawasaidia. Yule anaweza kaja pale mali akazifuja zikaisha, lakini hao wanakuwa na mali na akaunti zao benki.
Akaunti zao zinawabeba.
Akaunti zao zipo.
Kuna story moja, kuna jamaa yangu mmoja, rafiki yangu sana, rafiki yangu mkubwa sana. Yaani yuko best friend hadi shule tulikuwa tunalala na kwenye deka zile, yaani la juu na la chini mpaka tunamaliza. Darasa hilo moja. Yule rafiki yangu bwana, siku tulikuwa tumekaa shule tunakula bwaloni. Wakati tunakula akawa amekuja mwanafunzi pale, akaambiwa bwana fulani unaitwa ofisini. Umeona bwana? Mwanangu tushaharibu nini? Nikamwambia hapana, wewe nenda kasikize. Sisi hatujaribu chochote. Umeona bwana? Akaenda kule kwa yule anambia, bwana nimeambiwa baba anaumwa sana. Nikamwambia baba anaumwa sana, kwa nini wewe uende? Afu mtoto mdogo kule kuna wakubwa wapo kibao kule. Anambia wacha niende mwanangu. Akaenda akachukua begi akaondoka. Anambia wakati anarudi sasa. Anambia bwana, nilipofika pale maeneo nyumbani nikakuta kuna turubai nikaa chini.
Ghafla hiyo.
Ghafla. Lakini huyu tulikuwa tunasoma, babake alifariki tuko form 2. Tumefika form 3 mamake naye akafariki. Umeona bwana? Huyu tunasoma, wadogo zake wadogo. Umeshaona eh? Wadogo zake wadogo. Huyu bwana tunamaliza form 4, mali hata moja kule hamna. Na babake alikuwa ni mkurugenzi, hela chafu.
Inamaanisha kwamba hela watu washazifuja zimeisha. Lakini kama huyo baba kama endapo kama angekuwa kashafungulia akaunti hata wale wadogo zake wangesoma.
Wangesoma, yani akawafungulia akaunti yule mzee wakati yuko hai kwamba mwanangu ana akaunti, mwanangu ana akaunti, mwanangu ana akaunti. Basi hata kama yule angezifuja zile mali, lakini hawa akaunti zao zingefanyaje?
Zingekuwepo.
Zingekuwepo.
Na uzuri wa benki sasa hivi jamani, zipo mpaka vijijini. Ehe, yani watu wasiseme kwa sababu viko mjini tu, hapana. Mpaka vijijini benki zipo. Wa matawi yapo kila sehemu.
Na sehemu nyingine na hadi mawakala sasa hivi.
Hadi mawakala wapo. Kwa hiyo watu wajitahidi kufungua akaunti za watoto jamani, ili mradi matatizo yao yasiwepo. Mkulima umeshalima si mipunga yako sijui nini, bagua hela pale ukaweke kwenye akaunti, mfungulie mtoto wako au watoto wako wawekee, hata kama ni kidogo kidogo.
Tena kama wakulima korosho ule msimu umeshafika ule, unatia mzigo wa kutosha pale kwenye akaunti za watoto zako pale, unatia mzigo na achana nao kule.
Ehe, wawekeeni watoto. Unaacha. Kwa hata likitokea la kutokea, watoto wanakuwa na pa kukimbilia jamani.
Unajua nini Asnati? Hasa watoto wa kike yani uharibiwa ndoto zao mara nyingi sana kutokana kama hivyo akaunti hawana. Utakuta mtoto kaenda kanasoma kaharibiwa labda yani kisaikolojia, kapata mimba shuleni, umeelewa? Mzazi tena baadaye si anasusa kumsomesha, anamwacha tu, anabaki tu yuko nyumbani analea mtoto. Akishamaliza hapo anakuwa hata hana cha kukifanya. Lakini ikiwa ana akaunti yake, Atalea yule mtoto akimaliza pale ataendelea na masomo hata yaani hata kujisomesha na kitu chochote, kujisomea kitu chochote kile.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tu kwamba mzazi tena wewe nimekupeleka shule umeshindwa, ndo anamsusa kabisa. Lakini endapo kama angekuwa kamfungulia akaunti yake, akishamlea mtoto wake kamaliza, akaunti yake inambeba na anaendelea na masomo mengine, ndoto zake zinaendelea.
Eh. Mm. Mm.
Wala sio uongo. Kwa hiyo kiufupi kwamba wazazi jamani, tupambane. Wazazi wengi hawana hii elimu kwa mfano.
Wengi wanajua tatizo unajua liko wapi?
Yaani kujua wanajua, lakini elimu ya kusema kwamba hiki kitu kina faida gani hawajui.
Tatizo nini unajua? Anajua mtu ukimfungulia mtoto benki basi uweke milioni 5, sijui milioni 10.
Mazoea. Ndio maana nikasema elimu hawana. Yaani tatizo ni mtu elimu ile hana.
Ajui anajua kwamba mpaka una na hela mingi.
Mihela mingi yani.
Anajua nikienda kuweka hela mpaka niende labda na mamilioni na nini, kumbe hapana.
Mm.
Kama unavyoenda kuweka hela kwenye line tu kwenye simu.
Unatumbukiza tu ulipo.
Unaweza ukaweka shilingi 3,000, ukaweka shilingi 2,000.
Siku umepiga mzigo mkubwa 20 30 unaweka.
Unaweka hata siku mpata sana hata laki unaenda kudumbukiza pale.
Unadumbukiza pale papo.
Unaweka laki yako natulia. Siku umekosa unapeleka kidogo kidogo.
Mm.
Hii inasaidia.
Sana.
Hasa umeweka shilingi elfu labda unaweka kila siku shilingi 3,000.
Mm.
Kwa mwezi umeweka shilingi ngapi? 90,000. Baada ya mwaka
Hela nyingi sana.
mtoto mpaka afika.
Kwa sababu kwa mwaka 900,000 hiyo.
Sasa hivi niambie sasa kwa mwaka 900,000.
Hiyo miezi 10, miezi 10 hiyo.
Miezi. Bado hujafika kwa 11 wala wa 12.
Wa 12.
Na maana hadi kwenye milioni pia inafika.
Sasa mtoto na mwaka mmoja mpaka afikishe miaka 20 kwa 900,000 tuseme 3,000 3,000 tunaweka. Afikishe miaka 20 mtoto. Shilingi ngapi?
Umemwekea kiasi gani? Mbona ni pesa nyingi sana.
Sana.
Ni hela nyingi ambayo yani wazazi mnakuwa mnajiogopa. Kwanza watu wameshazoea ile ukimwona mtu kasimama benki, huyu ana maisha huyu.
Mm.
Umeona? Mkuta anamwambia asimama benki atatoa hela, mtu atatoa shilingi 10,000 tu pale alipo.
Yaani unasikia? Ukiweka shilingi 3,000 3,000 kwa mtoto wako ambaye ana mwaka mmoja umeanza pale umeweka. Akifikisha miaka 20 ana milioni 18.
Sio ndogo.
Sasa hebu niambie hela yote hiyo.
3,000 3,000 tu. 3,000 3,000 tu.
Sasa hiyo hela si mbona inamsomesha na bado inabaki anafanya biashara zake.
Anafanya mambo yake, anafanya mambo yake mengi sana.
Anaendesha kabisa maisha yake. Tuache huo mfumo wa kusema kwamba ukienda kupeleka hela benki kuna watu wanakurusheni roho. Jana nitoka kumwekea mwanangu hela benki, kaenda kuweka 3,000 tu ndugu yangu.
Mm. Mm.
Sio kwamba basi ukikaa na kwambia mwenzangu anamwekea mwanae hela benki yule na maisha muongo.
Ana hela yule.
Na hela kama nini? Mtoto wake anamwekea hela benki na kwambia si wengine maisha yetu nayo hamna lolote.
Mm. Mm.
Anaenda kuweka 2,000 tu mwenzako. Kila siku anaweka 2,000.
Na inamsaidia yule, itakuja
Na
Inamsaidia.
kumsaidia.
inamfaa sana.
Na muda mwingine sio kila siku, anakaa wiki nzima apeleka 3,000.
Mm.
Anakaa wiki mbili apeleka 6,000.
Mm.
Lakini kwa sababu lile neno benki kashalitamka kwamba nimetoka benki kumwekea mtoto wangu pesa, na vile hajaitamka pesa kiasi gani, watu mnaishi mnamuogopa.
Mm. Yaani utakuta hata nenda sehemu yote ambao kuna benki. Toka, ingia mule afu toka, toka afu pale nje kuna watu, afu angalia wanavyokutazama.
Kwanza kuangalia yule umetoka kubeba mzigo.
Watu wanajua kabisa wewe uko vizuri.
Kumbe 5,000 yako umekwenda kumweka mtoto wako katika akaunti yake mwenyewe, katika akaunti ya mwanao umeweka 5,000 umerudi zako.
Ana
Toka pale.
hapo 5,000 yenyewe nyingi. Yeye mwenyewe hapo kaenda pale na shilingi 5,000, kaweka shilingi 3,000 kabaki na 2,000 mfukoni ya nauli arudi zake nyumbani.
Katoka zake.
Lakini sasa akitoka kwa mchezo tu mnamnyatia nyatia nyuma.
Mm.
Mnajua baba kafaenda kufanya kitu cha maana.
Na ndicho kitu ambacho kinasababisha watu wengi. Unajua kuna watu benki wanaiogopa.
Wanaogopa.
Automatically yani wanaiogopa benki.
Sana kabisa.
Mtu akipita pale mwili unamsisimka kabisa, anaiogopa na humu wanaingia tu wenye hela zao tu.
Mm.
Amna, ingia hata siku moja katembea wakataa.
Akatazi mule. Unauliza uliza wale
Unaenda kupata elimu.
Nikitaka kufungua akaunti jamani nafanyaje? Na nifuate process Zipi?
Eh, eh.
Usiogope, yani benki tunaziogopa kweli kweli.
Mm. Eh.
Alafu mtu akitoka benki ana harufu fulani hivi,
Mm.
Harufu ya hela.
anakuwa
Ah, kuna kaharufu fulani mule.
Kaharufu sio kaharufu ka hela. Ananukia kaharufu ka hela.
kuna kaharufu fulani mtu unakutana nukia nukia hivi, yani hanuki vijasho vijasho ambavyo havieleweki.
Eh. Mm.
Kumbe hamna lolote, ana buku tu mfukoni.
Mm.
Ana chochote anachoenda kufanya.
Lakini anajua umuhimu.
Umuhimu
Eh,
Anajua kwa nini anaenda na shilingi 5,000, anaweka 3,000, anabaki na 2,000.
eh. Eh.
Anajua umuhimu wa kumwekea mtoto hela benki.
Eh, anajua.
Anajua faida yake baadaye.
Eh. Eh.
Binadamu jamani, tunalingia midomo tu tuliyokuwa nayo.
Mm.
Lakini Mungu akiamua kufanya
Unazimika ikawa kibatari.
Anachukua tu pumzi yake, mpango umekwisha.
na kwa kama mshumaa. Huku tunazitesa familia.
Mm. Mm.
Naacha mtoto ajiwezi, hana uwezo wa kujisomesha.
Mm. Mm.
Hata kama mama, usisubiri mpaka baba akafungua akaunti ya mtoto.
Mm.
Hata kama mama pia unajiweza, so unajiweza, jitoeni kuanzia sasa hivi.
Mm. Mm.
Mama, nenda kamfungulia akaunti mtoto wako.
Mm.
Unampa tu taarifa mume, bwana mimi nimeamua kumfungulia akaunti mtoto.
Ya basi.
Basi.
Mm.
Tachokuwa nacho tu tunamwekea.
Kikekwa kodi ya mezani pale unakata ngapi? Unajua
Una leo nimeacha hela kidogo inaonekana onekana hapa, nitabana bana, bandika hata maharage.
eh eh eh.
We chukua hela nenda kaweke kule.
Mm.
Unamwambia tu mumeo kwamba nimemfungulia mtoto wetu akaunti, basi na yeye akiwa nacho chochote na yeye anatumbukiza.
Mm. Anatumbukiza. Eh.
Yaani usisubirie kina baba tu.
Usisubiri kina baba.
Mm.
Kwamba unajua mambo haya bwana wanaume.
Mm.
Hapana.
Mm.
Hata mwanamke pia atakuwa ufanye.
Eh.
So kila kitu tu tunajiweka weka tu nyuma sisi. Benki tunaziona tukipita tu kwenye magari.
Mm.
Unaiona ile? Hapana.
Mm.
Kwa
Vibubu wala vibubu vinakuwa kama sio vina nini? Vina kama sumaku hivi.
kibubu mimi sitaki hata kuisikia.
Utaenda utakivunja.
Kibubu mimi kilinitokea kibubu. Bwana kibubu kilinicheza.
Tusiwekee hela kama na watoto zetu kwenye vibubu bwana. Tukafungua akaunti.
Hiyo sisahau hiyo.
Kibubu unakivunja tu kile.
Bwana nimeweka hela kwenye kibubu karibuni miezi 6.
Mm. Mm.
Nimekuja kuvunja, nitalia jamani, sitaki hata kuongea sana.
Mm. Hamna kitu. Chuma ulete hiyo.
Hey, nilijuta, yani sinaga hata hamu.
Vipo vibubu ambavyo vinawekwa chuma ulete.
Unajua mpaka leo sijakitupa ninacho.
Kumbukumbu.
Huwa naonaga kama hela yangu hii.
Kama uamini amini hivi.
Unasema labda ipo siku nitaikuta.
Mm.
Yaani nimevunja kibubu hamna 10,000 hata hii. Kuna 2,000 tu mpango wake, 5,000 hii.
Hiyo kesi sio wewe tu. Watu wengi mtaani wanalalamika kwamba wakiweka hela zao kwenye kibubu wanazikuta sizo. Wengi sana.
Sasa shida ni nini?
Chuma ulete.
Sasa mshasema kibubu, kitu chenye bubu sasa inakuwa.
Jamani, tukafungue akaunti benki, tuache vibubu.
Eh, eh, tusiweke hela kwenye vibubu.
Benki zipo jamani hela.
Tufungue akaunti benki kwa sababu hata kama ikiwaje hela yako itakuwepo.
Eh. Eh.
Yasikukute kama yalonikuta mimi.
Eh.
Mimi alinikuta mazito, sijala siku nzima.
Hiyo lazima unaweza ukajinyonga.
Jamani, nilikuwa na wakati mgumu ile siku sisahau.
Bubu kasema.
Nilikuwa kwenye wakati mgumu, yani simu yangu sikutaka kupokea simu ya mtu yoyote.
Eh. Mm.
Jamani, tufungue akaunti, tuweke hela benki, hela zetu zinakuwa zina usalama, tufungulie watoto wetu akaunti hata kama una watoto watano.
Mm. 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 Mm.